Mtazamaji wangu unayenitazama kupitia kwa Prophetic and Apostolic TV, sasa ni wakati mwingine umefika na unatuona hapa. Hapa tuko katika mlima na tumekuja kufanya maombi nikiwa na mchungaji. Unaona vile mchungaji ameshaomba, naona ameomba mpaka akaanguka chini na bado tu anaendelea kufanya shughuli zake. Na sasa nimekuja tena hapa nikujulisha ya kwamba kila Saturday kuanzia saa 2 usiku nitakuwa na ibada ya online, ibada ya kuombea one on one. Njoo tuombe pamoja. Ninaangalia maisha, unanitumia jina lako. Mimi ukinitumia jina tu nakuambia shida zako, nakuambia kile ambacho kinakukula. Mimi ni nabii wa Bwana na nabii Mungu amekuwa akimtumia. Na ndio maana siku ya leo nimekuja tena katika hii TV ili nikuongeleshe, nikwambia kwamba Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema, na kile Mungu ameanza katika maisha yako lazima kitafaulu na lazima kitatimia. Na ndio maana ukiangalia hapa niko katika sehemu nzuri ambao ni sehemu ya ibada. Ningependa hapo unanitazama unitumie majina yako tatu, na ukinitumia hayo majina nitaweza ingia ibada na nitakufanyia maombi na wewe utashukuru. Maana kile ambacho Mungu ataanzisha. Naona watu wameanza kutuma message, naona mwingine anatuma message anasema kwamba hello prophet, I'm watching you, continue praying for me. Na ndio maana nimeingia tena na nimeingia tena. Kimbia pale Facebook kwa page, tafuta Prophet Joshua Kio, like and follow. Kumbuka kufollow ndio zile ibada ambazo tunafanya uziangalie na utazame. Shalom, shalom, shalom. Na ningependa pia kila siku, kila siku, kila siku na kuanga pale pale Matuma Mwitu. Matuma Mwitu iko mahali, iko sehemu ya Tala, Tala, Tala. Sijui pastor Matuma Mwitu iko wapi? Pastor Matuma Mwitu iko wapi? Eh? Nasikia akiniambia iko Tala constituency, Matungulu, iko Matungulu nini? Matungulu West. Na ndio maana nataka tu unaweza panga safari. Watu ambao wanatoka Nairobi, watu ambao wanatoka Bungoma, watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali, wale watu ambao wako global wametutazama wakiwa labda unatutazama ukiwa America, USA, Canada, Australia, Canada, wengine wako Tanzania, wengine wako Uganda. Distance is not a barrier. Na kama uko mbali haimaanishi ya kwamba hutabarikiwa pamoja na sisi. Unaweza barikiwa na maisha yako inaweza kubadilika and your life can change totally. Sijui ni nini unalia mwanangu, sijui nini nakufanya ukose tamaa. Amini tu huyu Mungu ambaye nimemleta siku ya leo na utasaidika sana. Shalom, shalom, shalom.